Sote tumeelewa kwa hoja mlizotoa, mtoto wa kike ni muhimu, elimu kumpatia.
Kwa jina naitwa Mwinjilisti Samueli Jeremia Benjamini, ni msimamizi wa kanisa la AICT Machochwe, yani Africa Inland Church Tanzania. Kwa ujumla ndani ya tamasha hili kuna mambo ambayo tumejifunza sisi wazazi, lakini pia kama kiongozi wa dini ni kwa namna gani ambavyo tunawapa watoto wetu haki zao. Hata maandiko yanaeleza kwamba mtoto mleavyo kama jinsi Mungu alivyokusudia, ili asije akaiacha njia yake. Ukisoma katika kile kitabu cha Mithali, Selemani anasema juu ya watoto wetu, maana ni watoto ambao Mungu ametupa, na sio sasa kama Mungu ametupa watoto hawa, tunahitaji sasa tuwape haki zao za msingi ikiwemo elimu, bado mahitaji yao, malezi, kama jinsi ambavyo watoto wametuimbia nyimbo nzuri sana hapa. Kwa hiyo kwa namna gani sisi wazazi tunatakiwa sasa tuwalinde watoto wetu kwa ajili ya viongozi wa baadaye. Bwana.
Mimi kwa jina naitwa Samuel Daniel. Ni mwenyeji pia ni mzaliwa wa hapa Ukuriani, ni mchungaji. Kwa hili nilizungumze kuhusiana na habari ya watoto wa kike. Mtoto wa kike anastahili kupewa stahiki yake. Wazazi wanapaswa kumjali huyu mtoto wa kike kama vile wanavyojali watoto wa kiume. Pia mtoto wa kike anastahiki kupewa stahiki yake.
Wanapitia mambo mengi sana ambayo si mazuri kwenye jamii na serikali pia. Mtoto huyu wa kike ana haki zote. Ana haki ya kupendwa, ana haki ya elimu. Mtoto wa kike huyu ana haki ya kutoa maamuzi kwenye vikao. Mtoto huyu ana haki ya kupewa urithi, ardhi, mali. Hizo zote hawapati watoto wa kike, lakini tunaomba watoto hawa wa kike wapate haki sawa na mtoto wa kiume.
Shukuru kwanza shirika la St. Justin pamoja na Right Play kwa kutusaidia hasa sisi wazazi kuelewa haki za watoto, kwa sababu sio kwamba ilianzia hapa. Walituita wazazi wakatufundisha, wakaita wachungaji wakawafundisha, kwa hiyo walifanya jitihada kubwa za kutufundisha sisi kwanza wazazi, lakini pia wamewafundisha watoto haki zao. Sasa niwaombe watoto, ndio maana nimeanza na nyinyi ili muwe makini kunisikiliza. Watoto nyinyi ndio wenye kusimamia haki zenu, kwa sababu mna haki ya kusikilizwa na mmeshaelekezwa vizuri kabisa namna ya kuzitafuta haki zenu. Si mmeshafundishwa? Na walimu wenu si wanawafundisha? Kwa hiyo mtoto ukubali wewe mwenyewe kulindwa. Unapolindwa ukubali kulindwa. Nyie watoto wa kike mnapofikia ule umri wa kukeketwa, mzazi akakwambia anataka kukukeketa, unatakiwa kuchukua hatua kwanza wewe mwenyewe. Si umeshafundishwa? Mmeshafundishwa? Mnatakiwa kujilinda. Halafu na sisi wazazi tutawalindeni, kwa sababu tayari tumeshafundishwa haki zenu. Niwashukuru wazazi ambao mmefika hapa. Nafikiri ujumbe huu utafika vizuri na umeshafika.
Kwa majina ninaitwa Simeon Sinda Amos. Mimi nipende tu kusema machache kwa wazazi wenzangu ambao tumefika hapa. Ujumbe umetolewa na vijana wetu. Hivyo tunachopaswa kufanya ni kwenda kufanyia kazi. Tusiwe wasikilizaji tu ambao si watendaji.
Bali ujumbe tulioupokea twende tukaufanyie kazi na tuwe mabalozi hata kwa wale wazazi wenzetu ambao hawakupata nafasi ya kufika mahala hapa.
Niwapongeze sana Right to Play kwa kuangalia umuhimu wa kutuletea mafunzo haya ama maelekezo haya karibu na sisi, maana ni shule nyingi zipo, lakini ujumbe huwa haufiki kwa sababu pengine shirika hili liko mbali na wao. Ni washauri sasa kwa shule ambazo ziko pembezoni huku, ambazo inakuwa ni ngumu kukutana na tamasha mbalimbali sehemu za mjini, basi muweze kuangalia namna ya kuziingiza ndani ya mpango wa Right to Play, ambayo pia itasaidia kufikisha jumbe mahali hapa. Naamini kama leo mngeweza kuhusisha shule nyingine ya Nyamakendo, Manyata, labda Mabatini, pengine hata Mbalibali, basi ujumbe ungeenda sehemu kubwa sana na kungekuwa na changamoto kubwa sana, maana hata kwenye michezo hii niliyoiona leo naamini kwamba wangefanya vizuri sana. Lakini niwapongeze sana timu ya mpira wa miguu ya wanawake. Lengo letu ni kuhakikisha kwamba watoto wote wanasoma, lakini sana tunalenga kwamba tusomeshe mtoto wa kike.
Naitwa Gloria Anthony Buyanza, nafanya kazi na shirika la Right to Play kwa upande wa Serengeti, lakini natokea shirika la Mtakatifu Justini ambalo linajihusisha kabisa na malezi ya watoto wenye mahitaji maalum. Siku ya leo hapa katika kata ya Machochwe, shule ya msingi Machochwe, tupo tunafanya maadhimisho ya siku ya mtoto wa kike. Kwa nini mtoto wa kike na kwa nini Machochwe? Tumeamua sisi watu wa mashirika kuja kufanya hapa shuleni Machochwe kwa sababu watoto wa kike wanapata changamoto nyingi sana, ikiwemo mila kandamizi na iliyopitwa na wakati ya ukeketaji. Watoto wa kike wanapokeketwa huku wanashindwa kuendelea na masomo yao na wanawaoza. Hiyo inasababisha pia ndoa za utotoni. Kwa hiyo leo tuko hapa shule ya msingi Machochwe tukiiasa jamii au tukiikumbusha kuwa makini na kuachana na mila potofu ili kumsaidia mtoto wa kike.
Kituo cha ufundi cha World Changer Vision chenye usajili namba IAE mkwaju ASEP mkwaju 0876 kinawatangazia bado kinaendelea kutoa nafasi kwa watu wote ambao wako tayari kujifunza masomo ya ufundi kwa kozi mbalimbali zitolewazo hapa kama ufundi cherehani, saluni and beauty, yani mambo ya urembo yenye fursa nyingi kwa sasa, lakini pia basic computer, computer repair and maintenance, computer graphics pamoja na secretarial course. Fomu za kujiunga bado zinapatikana. Unaweza kutembelea ofisi za World Changer Misitu, lakini pia World Changer First Aid Clinic. Fomu za kujiunga zinapatikana kwa shilingi 10,000 tu za Kitanzania. Kituo cha ufundi cha World Changer Vision kinapatikana Mugumu Serengeti, kata ya Morotonga. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kupiga namba hizi 0782 85 41 02 au 0782 59 94 65 au 0674 03 71 86. Wote mnakaribishwa. Moregasi English Medium School ni shule ya awali na msingi iliyoko Sirari wilayani Tarime, mkoa wa Mara nchini Tanzania. Ni shule ya kutwa na bweni yenye mazingira wezeshi na rafiki kwa mwanao. Aidha, kwa wanafunzi wa kutwa usafiri ni uhakika. Ewe mzazi, bado hujachelewa. Sasa mlete mwanao Moregasi English Medium School apate elimu bora na sio bora elimu. Kwa mawasiliano, wasiliana nasi moja kwa moja kupitia simu namba 0765 65 67 05 au 0628 94 34 24 au 0745 49 41 02. Wote mnakaribishwa.